Mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona neno la Mungu linavyotuagiza sisi wanadamu, lakini hivyo tumeshuhudia vijana wengi wanapotoka kukosa kitu ambacho kinaitwa neno la Mungu au chakula cha Mungu. Mimi niko mbele yako Pastor Claudia kuwaletea vijana wetu marika yote, wazee, wadada, wamama, wakaka, chakula cha Mungu. Tusikilize mpaka mwisho, nafikiri mtatuelewa vizuri. Neno la Mungu linatuambiaje Claudia, katika maisha yetu tunayoishi, katika jamii yetu tunayoishi? Tumeshuhudia watu wengi si watu ambao wanafanya matendo ya kumpendeza Mungu. Claudia, unafikiri ni matendo gani ambao watu wanafanya hayampendezi Mungu?
Ni matendo mengi sana unayofanya ambayo hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, yani kutoshika amri za Mungu zile, yani ni kuto kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wizi, ujambazi, ubakaji, ujeuri, uongo, yani vyote hivyo havimpendezi Mungu. Mungu hapendi sana uongo. Ukiwa muongo, Mungu hapendi. Kwa sababu Mungu sisi ametupa amri zake zote tuzishike katika Biblia. Na kama alivyosema, ni kweli amri za Mungu zipo kwenye Biblia na lazima tuzisome, tuzishike kwa sababu ni amri zake na amezitoa yeye. Ndio.
Pastor Claudia anasema watu wanakosea au wanapotoka kwa sababu wanaziacha amri za Mungu. Amri za Mungu zipo 10, lakini neno linasema ukikosa moja umekosa yote 9. Katika amri 10 za Mungu ukivunja amri moja umevunja zote 9. Tunataka tuzungumzie amri ya Mungu ambayo inasema kwamba kuhusu tamaa.
Amesema kwamba kwenye Biblia ni wameandika kwamba usitamani mali ya mtu mwingine.
Hapa sasa tunazungumzia kwamba usitamani mali ya mtu mwingine, na hii wanaosema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Hii imekaaje?
Ni kweli ipo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa ajili yangu imeandikwa kabisa, mpende jirani yako. Upendo, tupendane, eh? Tupendane, mpende jirani yako, sio wewe jirani yako analala njaa, wewe unamwaga vyakula huko kwenye majalala huko, sio vizuri.
Mpenzi mtazamaji, haya sio maneno ya Magembe au maneno ya Pastor Magembe, ni maneno ya kwenye maandiko kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Ni wangapi wanaopenda jirani zao au ni wangapi wanachukia majirani zao? Tunaona katika maisha majirani wanaweza kugombana, majirani wanaweza kufika mpaka mahali wanaweza kurogana, kuingia katika nguvu za giza, hawapendani. Je, tunakwenda wapi wanadamu? Hebu tusimame na Mungu, tuzidi kukumbuka maandiko ya Mungu, tusome maandiko ya Mungu, tujifunze, tupendane, tusichukiane, kwa sababu na tuchukiane tupendane tukiwa hai. Isifike mahali tumekufa basi tunaweka upendo. Hapana, Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, lakini hayo kwa jamii hatuyaoni. Na vipi kuhusu Biblia inaandika kwamba usitamani mali ya nduguye au mali ya mwenzako, si ndio? Lakini ni wangapi tunawaona wanatamani mali za watu? Tena tunaenda mbali mpaka wanatamani wanawake za watu, wanakuwa nao kimahusiano. Ninafikiri Pastor Claudia, hii unaionaje hii?
Hiyo haijakaa vizuri, kutamani vitu ambavyo sio vya kwako, kutamani mali ya mtu mwingine, ndio tunaenda katika wizi. Unatamani mali ya mtu mwingine, unaona bora uibe kuliko kumuomba, sio vizuri. Lakini pia katika maisha kila kitu kinatafutwa. Wizi, kutamani mali ya mtu, tafuta cha kwako na wewe eh? Yaani katika maisha hatuendi kama unavyotaka, yaani unaenda kwa mikakati. Fanya maisha yako eh? Kuwa na mali zako na wewe. Kuna mtu atakaye kuja kusumbua, kuna mtu atakaye kuja kusumbua, lakini unasumbua mali za mtu mwingine, una force, unatamani kwa mfano wake za watu huko, sio vizuri.
Tunasikiliza kwa makini kabisa, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, sikiliza kwa makini. Hichi ni chakula cha Mungu.
Tumezoea watu wengi kupata furaha au kupata chakula ni mpaka waende sehemu za starehe, lakini leo sisi tunakupa chakula cha Mungu tena bila gharama yoyote. Tunachokiomba kwako ni kutusikiliza, tunachokiomba kwako ni kutega masikio yako, tunachokiomba kwako ni wewe kukaa chini kusikiliza neno hili. Ninaamini kwa namna moja au namna nyingine tunaweza kukusaidia na tunaweza ukashangaa, ukabadilika, ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pastor Claudia, unataka kuwaambia watu wa Mungu nini wafanye ili wakae mbali na shetani ambaye anawapa matamanio?
Kuzishika amri za Mungu. Shika amri za Mungu zote tisa. Ukizishika amri za Mungu kama zinavyosema, hivyo vyote utaviepuka. Wizi, sijui nini, kutamani mali ya mtu mwingine, vyote utaviacha, sababu utakuwa umezishika amri za Mungu na zipo kwenye kichwa chako, na muda wote, wakati wote unajua kabisa nikifanya hichi ni dhambi, nikifanya hiki ni dhambi. Kwa hiyo kuzishika amri za Mungu nayo ni moja kati ya njia ambayo itakusaidia wewe kuacha maovu yako, kuacha vitu vyako ambavyo havimpendezi hata Mwenyezi Mungu.
Hayo ni maneno ya Pastor Claudia, anatuambia kwamba ili tuepukane na dhambi za ulimwengu ni kushika amri za Mungu. Pastor Claudia, bado nina swali lingine kwa wapenzi watazamaji, wanataka wajifunze kutoka kwako hawa wapenzi watazamaji. Penzi msikilizaji, penzi mtazamaji, jifunze kitu hakika leo upate somo kutoka kwa Pastor Magembe pamoja na Pastor Claudia. Vipi tunataka tuangalie kwamba hawa watu ambao wanakosa ustahimilifu wanaweza kuwa pamoja basi na kufunga ndoa. Pastor Claudia, unalizungumziaje watu ambao wanaishi pamoja pasi na kufunga ndoa?
Si vizuri sababu Mungu hapendi. Mungu hapendi na sio vema kuwa na mtu ambaye haujamuoa kama ulivyosema, ni sahihi sababu Mungu ni mwaminifu, hapendi sana mambo ya dunia. Yaani ukiwa na mtu ambaye haujamuoa sio vizuri.
Mpenzi msikilizaji, huyu ni Pastor Claudia anatuzungumza. Narudi kwenye neno letu. Nimesema ni chakula cha Mungu. Chakula cha Mungu kina mambo mengi sana. Watu wengi tumeona wakiangamia, na hata maandiko yanasema taifa langu au ulimwengu au taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wamekosa maarifa, lakini leo nipo mbele yako kwa ajili ya kukupa maarifa. Sema amin. Naamini popote ulipo Mungu anaweza kukutendea miujiza. Naamini kokote ulipo Mungu anaweza kukubadilisha. Naamini kokote ulipo Mungu anaweza kubadilisha mindset yako kuanzia sasa. Naamini kokote ulipo, kama umesikia neno hili sasa unaenda kufata amri za Mungu. Naamini popote ulipo, kama ukiwa na imani, ukiamini unafanikiwa. Pastor Claudia, tumeweza kuona shuhuda za watu mbalimbali ambao wameweza kupata shuhuda zao na mafanikio yake. Kuna huyu anaitwa, naomba nisome, huyu anaitwa Debora kutoka Mbeya, anasema Pastor Magembe, mimi nilisumbuliwa na matatizo ya kukosa mtoto kwa miaka 12, lakini badala ya kufuatia baada ya kufuatilia maombezi yako nimeweza kupata mtoto na hivi nimepata mtoto wa kiume na kushukuru sana Pastor Magembe. Huu ni ushuhuda, penzi msikilizaji, hata wewe unaweza Mungu kukutendea kama utasikiliza maneno yangu. Mungu anaweza kukutendea kama utakuwa na imani. Na enda shuhuda nyingine. Huyu anaitwa Juma. Mimi naitwa Juma, natoka Shinyanga, ni mkulima wa karanga. Mtume Magembe, baada ya kusikiliza maombezi yako na kufata kile unachokieleza, nilikuwa nasumbuliwa na mazao yangu shambani kukatika na kukauka, lakini baada ya kuanza kufuatilia maombezi yako mazao yangu yanashamiri vizuri na yanastawi vizuri. Pia hivi ninavyokuambia, nina mpango wa kuvuna gunia 10.
Huo ni ushuhuda, huo ni ushuhuda. Shuhuda zipo nyingi sana. Ndio maana nakwambia, endapo unakutana na jambo lolote gumu, jaribu kuinua mkono wako juu, jaribu kumtizama Mungu. Mungu anaweza kukufanyia miujiza. Mungu anaweza kufanya wewe ukawa wa tofauti. Mungu anaweza kufanya wewe ukawa ni chombo kizuri katika jamii ambayo unaishi. Watu wengine kwenye maisha tunawaona wanaishi, lakini maisha yao yameshikiliwa na watu wengine. Unaweza kumwona mtu ni mwema sana katika jamii, huyu mtu anaweza kuwa position fulani, lakini katika jamii ni mvuta bangi, ni mlevi, anakesha baa, anacheza michezo ya kamari, michezo ambayo haiwezi kumletea manufaa yoyote. Huyo mtu pasina jicho la rohoni, bila kujua, unaweza kukuta amebeba maisha ya mtu mwingine, kwa sababu kwenye dunia tunaona watu wengi hawapendi maisha ya mtu afanikiwe. Watu wanapenda kuona maisha ya mtu yanaweza kudondoka chini, na watu wanacheza na ramani yako. Kuna watu ambao katika upande wa shetani, katika nguvu za giza, watu ambao muda wote wanaishi katika nguvu za giza, wanacheza na ramani yako, wanachafua ramani yako. Pengine ramani yako iliambiwa wewe unaweza kuwa mtu fulani, unaweza kuwa mtu mkubwa, lakini anaenda kuchora ramani yako, anaenda kuchafua ramani yako. Unaanza kufanya kazi za wavuta bangi, unakuwa mtu wa hovyo katika jamii. Jamii inakushangaza, jamii inashangaa huyu mtu ni wapi? Kumbe ni mtu amechora ramani yako. Lakini leo mimi Pastor Magembe ninataka nikwambie, leo ni mwisho wa ramani yako kuchafuliwa. Sema amen. Nataka nikuombee kwamba naomba ufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji ananisikiliza na ndugu msikilizaji, kuanzia sasa ramani yako ambayo watu wanaichezea hakika imefika mwisho. Kuanzia sasa watu wanaocheza na nyota yako sasa imefika mwisho. Mungu bariki kizazi hichi ambacho kinaangamia. Mungu bariki taifa lako ambalo linaangamia kwa kukosa maarifa. Ninaamini Mungu kwa kushirikiana, Mungu kwa sababu tunaamini na tunaamini kupitia wewe na tunaamini kupitia vitabu vyako. Mungu bariki kizazi hichi kisiweze kuangamia. Pastor Claudia, unataka kuwaambia nini watu ambao wanaangamia au taifa la Mungu linaangamia kwa kukosa maarifa? Unawaambia nini Pastor Claudia?
Mimi kwa ushauri wangu ambao ninataka kuwaambia, tumtumainie Mungu, kuacha na mambo ya kidunia kwanza. Achana na mambo ya kidunia, kwa sababu mambo ya kidunia ni yapo na siku ukifa utakufa wewe kama wewe, na ukienda mbinguni hakuna tena hayo maswala sijui ya mambo ya kidunia nini nini. Kwa achana na mambo ya kidunia, maanake siku ya mwisho itakapofika utaumia sana. Mambo ya kidunia ni ya kidunia tu, sisi hapa tunapita na sisi ni wasafiri. Kwa hiyo tuachane na mambo ya kidunia, kwa sababu hayatotupa manufaa yoyote. Wewe sasa unaweza ukaona ni manufaa, lakini sio manufaa kwa upande wa kiroho, sio manufaa. Kwa hiyo uacha mambo ya kidunia na kufuata amri za Mungu na kushika kila kitu ambacho unapewa maelekezo katika Biblia, kwa sababu katika Biblia Mungu katupa maelekezo yote. Neno la Mungu haliwezi kudanganya. Neno la Mungu ni la kweli na Mungu mwenyewe ndiye aliyoliandika. Kwa hiyo tufuate amri za Mungu, tuachane na mambo ya kidunia haya, tuyaache kwa sababu hayatutuletea kitu chochote. Wewe kwa sasa unaweza ukaona yananifaisha, lakini ni shetani huyo. Achana na mambo ya kidunia, utafute kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote yatafuata.
Pastor Claudia anatuambia kwamba tutafute ufalme wa mbingu, mengine yote yanafata. Hayo ni maneno ya Pastor Claudia hapa. Penzi msikilizaji, penzi mtazamaji, nafikiri mwenye sikio amesikia na mwenye macho ameona. Pastor Claudia, kuna wengine wanasema nyinyi ni watu ambao tunaona katika uigizaji. Vipi tunaona katika neno la Mungu tena nyinyi ni waongo? Lakini tutaka tukukumbushe kwamba tunakumbusha neno la Mungu Hadithi ya Abrahamu. Amini ukiwa na imani kwamba sasa ni neno la Mungu linatolewa, basi unaweza kufanikiwa. Lakini ukibeba mawazo kwamba hawa ni wasanii, mbona wanafanya filamu, huwezi kufanikiwa. Sisi tunakuambia tu, tunakumbusha neno moja, shughuli za filamu ni shughuli za jamii na ni shughuli ambazo tunaelimisha jamii kutoka katika upotofu ambao wao katika upotofu wakae katika misimamo ambayo ni mizuri. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, tunataka tukwambie, fata maneno yetu.